Simba anakula chuma. Yaani kipigo ni kile kile dada. Mke wako tu akusumbue. Tunamgeuza nje na ndani. Yaani lazima akalie chuma.
Mimi naamini kuja kumaliza dakika 90 nadhani kuna watu watakuwa wanaulizana ndio tuliwapiga tano ama ni wapi? Mimi naamini watu wataulizana sana.
Kuelekea tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka 2024, pressure ziko juu, wengine furaha zikiwa juu, ikisubiriwa Jumamosi saa 11 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni wananchi Young Africans dhidi ya mnyama Simba, ni dabi ya Kariakoo. Watoto kutoka Kariakoo, watoto mapacha hawa tunaitwa Kulwa na Doto, kumradhi, tunaita Kulwa na Doto kuelekea katika mchezo huo. Mashabiki wanazungumza mengi na tayari wenyeji wa mchezo huu Young Africans wameshaupa jina mchezo huu kwamba wamewakabidhi wazee, inaitwa Wazee Day, mapigo ya kiutu uzima. Kuelekea katika mchezo huo, nimefika hapa katika soko la Milongo hapa jijini Mwanza kuzungumza na mashabiki, nao wanazungumza nini kuelekea katika mchezo huu. Hii ni News Update Media, mimi ni Edita Sanane.
Mwananchi uhakika.
Rangi inatuchanganya tatizo.
Rangi hii rangi ya Manchester, Simba haiwezi kuwa na brand kama hii. Hii United.
Tunaelekea dabi sasa, zimebaki siku chache sana.
Sisi hawa kwa sababu mwanzo tuliwafunga wakiwa nyumbani, hatuna shaka nao. Wanachofanya sivyo wao ni kupunguza idadi ya magoli tu. Hao wanakula tatu au mbili, kilo safi.
Kwa nini mmewapa wazee hii mechi?
Hii mechi tumewapa wazee kwa sababu wanajua umuhimu wake kwamba sisi Yanga hawa jamaa walitusumbua sana miaka minne hii. Waliongea sana, walitamba sana, karumbe zilikuwa nyingi, ile krrrr, nyingi sana. Lakini sasa tunaonyesha kwamba sisi tuna watu. Yanga tuna vijana, Yanga sasa hivi tuna moto waachie wazee. Ile mechi iliyoisha ilikuwa ya vijana, sisi tumewachia wazee.
Sawa, wazee sitakuwa yani wazee unajua nguvu zishapungua.
Wazee unajua shughuli yao huwa haitumii muda sana, ni kazi kidogo, nguvu kidogo, kazi kubwa. Ndio kazi ya wazee.
Mapigo ya kiutu uzima.
Mapigo ya kiutu uzima yale.
Unaambia nini wanasimba? Maana mtaani wamepoa sana, hapo hawaonekani.
Wana Simba wamepoa, wanasema wanachofanya wao sasa hivi mtaani huku ni kutuomba wasiende shirikisho, kwamba jamani, kama mlitubeba tukushuka daraja, tusaidieni na hapa, hali yetu sio nzuri. Lakini sisi tunaweza tukafanya chochote, tukaamua kuwasaidia tu, maana hawa ni wa kwetu, tumewatoa hapa hapa kushoto hapa hapa.
Umewatoa.
Tumewatoa hapa sisi hawa. Kuna muda tuliwafunga nne wakaenda half time hawakurudi. Sijui kama wanakumbuka.
Kwa hiyo mnyama akijichanganya anakula ngapi?
Nyama kijichanganya hapa. Mimi kijichanganya hii itakuwa ni kumwacha mke wako tu, wewe uende na mambo yako. 8.
8.
Akijichanganya hapa 8.
Sasa umesema unapunguza idadi ya magoli, mbona 8 nyingi sana?
Wanapambana kupunguza idadi ya magoli. Yaani wakijichanganya wa mwi 8. 8. Uhakika utanikuta hapa hapa. Utanikuta hapa hapa na tauli yetu hili hapa. Utanikuta hapa hapa na tauli yetu hili hapa. Hili. Utanikuta hapa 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 hapa. Hapa hapa. Hii ndio ile Yanga ya 5G ile. Hii ndio tuliweka mzigo hapa huu. Kwa watatukuta.
Unaambia nini sasa wenzako wa Yanga?
Mimi nachoambia mashabiki wa Yanga, Jumamosi saa 9 tuwahi kwenye sehemu za kuangalia mpira mapema. Hii ngoma imeshaisha. Au wanapiga kelele tu, hawana lolote.
Simba anakula chuma. Simba anakula chuma. Yaani kipigo ni kile kile dada. Mke wako tu akusumbue. Tunamgeuza nje na ndani. Yaani lazima akalie chuma.
Nyumbani na ugenini.
Yaani kwanza mimi kwa maoni yangu Aziz Ki juzi kaifunga Singida. Mimi nilikuwa naomba ile goli angelitunza. Akaja akalipiga Jumamosi. Kuna kumzuia Aziz Ki pale.
Ameshaahidi kwamba
Yaani dada, watu wanajua. Kwanza msemaji wao mwenyewe ameshasema wana Simba mwenye roho ngumu ndio aende uwanjani. Hawana imani na timu yao.
wenye roho nyepesi wabaki nyumbani.
Yaani wenye roho nyepesi wabaki nyumbani kama huyu mwenye kitambi huyu. Huyu mwenye kitambi abaki nyumbani. Wanakwenda uwanjani watakufa na pressure.
Ni kama hapamfai.
Wale wagani ni hivi. Wanakalia chuma zingine.
Wale wenye roho ngumu ndo wanaenda, afu wananchi ndo mnajazana.
Yaani wananchi kama kawaida. Unajua uhakika?
Tuna raha za kutosha, tuna vibe ya kutosha.
Kwanza mimi zamani nilikuwa mwembamba kama wewe hivyo. Lakini Yanga sasa na wili tu.
Ona wana Simba walivyokauka.
Naongea na Alex Center mwaya mzuri, kwa sababu sisi ni wana Simba Tuko kimya, tunajua tunachoenda kukifanya.
Hawa ni kelele. Anafanya kazi TANESCO.
Ile tarehe 5 waliofunga magoli 5, tunajua kuna mfumo wao ambao tumeshajua wanaenda kuutumia, kwa sababu wana Yanga wana kelele sana, maneno yao ambao wanayafanya, si wana Simba tuko kimya. Najua tarehe 20 saa 9 kamili watajionea. Wana Yanga maana najua na pressure, anaweza akakaa pembeni, kwa sababu tuna uhakika pointi 3 tuko juu kupeleka matatu bila pointi kubwa tunazo.
Kwa ukimya huu ni kwamba mnasuka mipango.
Sisi ukimya wetu tunajua makocha wetu wameshatupa mbinu jinsi ya kukaa, maana ukiwa na kabobo na yaani ukiwa na shangwe shangwe nyingi ni lazima utapigwa.
Kabobo ndo nini?
Ndio maana mtu akiwa kimya kama yule ambaye anaenda kuolewa, akiwaga kimya huwezi kujua anaenda kuolewa sehemu gani. Utasikia harusi tayari jamaa ameshaolewa binti wa fulani. Ndivyo kama sisi.
Unawapa neno gani sasa wanayanga ambao wanatamba sana?
Mimi wanayanga ambao neno ambao nawapa, naomba wakae kimya kama wana Simba, wasije wakapeleka kilio tarehe 20. Najua tuna uhakika wana Simba 170 tunashinda 3-0.
Game la Simba limeshaisha mpaka sasa hivi. Piga makofi kwa wale Simba! Sasa ni hivi, game limeshaisha. Aziz Ki kumpiga Singida sio Simba ile. Ile ni Singida. Tofautisha mchezo wa Singida na Simba. Sasa iko hivi. Hawa ni wachumba tu. Tushawazoea. Kwa msimu huu kutupiga 5. Wajua kuna madhaifu yalitokea. Ila yale madhaifu sasa hivi tushajua. Unaona? Sisi Simba tunang'ata kweli. Sawa, Simba tunang'ata kweli. Mtaka mchana.
Anakula ngapi? Ngapi?
Tunapiga 3 bila mtu. Tumpiga 3-4. Si hatuzidishagi.
Hamuogopi? Mechi mlikuwa nyumbani lakini mkafunga 5.
Tumuogope nani?
Sasa hivi mko kwao.
Tumpige nani? Mechi ya Simba na Yanga inaga nyumbani na ugenini. Ule ni uwanja wa nyumbani, ni uwanja wa ugenini. Kwa kila mtu ashauzoea.
Pasa watoki mtu.
Hatoki mtu. Tunanyonga na tunang'ata. Simba ni mnyama, yani haogopi.
Kwenye hiyo mechi
Mjini msituni anang'ata tu.
hamuogopi Aziz Ki?
Aziz Ki ana kitu. Aziz Ki ana kitu. Mbele ya Che Malone hawezi kupita. Ule ni ukuta ambao upitishaji hata upepo. Semuse mtu.
Lakini kipindi kile kilichopita kilikuwa nini sasa?
Ni kwamba kilichopita kipindi kile ilikuwa ni maji tu. Yeah, maji yanaweza kubomoa lakini sio upepo. Yeah.
Lakini waziri wa maji wanaye sasa hizi maji.
Waziri wa maji sasa hivi anazibwa tu. Anazibwa maji hayapiti.
Wanazibwa mabomba.
Yanazibwa mabomba. Kuna Che Malone ukuta wa Yeriko. Kwa pale maji tunajua kwamba atazibwa.
Kuna mtu mzima Pacome Zouzoua. Wanasema kwamba tetesi kwamba atakuwepo.
Yaani Pacome hata kiwepo, sisi hatuna shida. Tuna mambo ya Lusaka. Sawa. Clatous Chota Chama. Yule ni fundi wa mpira. Emfikiria. Aziz Ki amekuja amefananishwa na Chama. Kisinda amekuja amefananishwa na Chama. Amekuja nani huyu aliweka bichi aliyokuja akana zoa zoa mwenyewe amekuja amefananishwa na Chama. Wengi wanakuja wanafananishwa na Chama. Huwezi kujiuliza kwamba Chama ni mtu hatari sana. Sisi watu tumuogope sana Chama.
Kwa ndio watakao yaweka siku hiyo.
Yaani atawaweka goli 2. Yule ni dem tu. Yanga ni dem tu mbele ya Simba. Yule ni dem mzuri, tushamzoea, tunamtongoza kila ikifika dabi lazima tumtongoze na ataingia kingi.
Sio akakimbia siku hiyo.
Siwezi kukimbia dada, nikimbia nini? Wakati najua naenda kuoa tarehe ngapi hiyo? Jumamosi naenda kuoa. Naishatolewa mali toka juzi tu.
Najulikana kwa jina la Madaha kwa hapa kazini hapa. Maana jina langu ni Saleh Shabani.
Salehe Shabani kuelekea dabi ya Kariakoo. Kwanza tujue upande wako uko wapi?
Mimi ni mwananchi kabisa.
Mwananchi mna nguvu kweli kweli, watu wana vibe wanasema Simba kama tulivyompiga raundi ya kwanza, raundi ya pili anakutana nacho. Wewe unazungumziaje hiyo?
Hiyo hatuwezi kusema kwamba atakutana nacho, ila tutaangalia ndani ya pichi kuna nini. Na maana tukisema tu moja kwa moja tunaingia na matokeo, hiyo haiwezekani kuingia na matokeo. Na maana hapo ni uwezo wa wachezaji ambao wao watakaoamua hiyo mechi.
Kwa unavyoitazama Yanga unadhani anaweza kashinda kwenye mchezo huu?
Yoyote yule ana nafasi ya kushinda, maana huwezi ukambeza mtani, maana unajua mtani anapitia kipindi kigumu sana. Huwezi ukambeza, na maana yoyote yule anaweza akashinda ile mechi.
Kwa upande wako unampa yoyote anaweza kushinda hiyo mechi?
Upande wangu ni yoyote yule anayeweza kushinda mechi.
Unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani? Tunaelekea dabi.
Kwa jina langu naitwa Dennis Amos.
Dance.
Au niite Progressive Kandaji.
Dance Amos. Mbona kama kibu hii?
La sana. Sio mjua mambo yake.
Mnyama.
Mnyama ni mwingi.
Simba hiyo.
I see.
Tarehe 20 inakaribia. Yaani watu jamani Simba hivi na hivi.
Kweli dabi inakaribia, nadhani itakuwa ni Jumamosi.
Jumamosi.
Nadhani mambo Sidhani kama atakuwa mabaya sana kuna upande wa Simba, japo sasa tunacheza kama vile tunayumba kidogo, mguu nje ndani, mguu ndani. Mimi naamini kwa kufikia Jumamosi, mimi naamini kuja kumaliza dakika 90 nadhani kuna watu watakuwa wanaulizana ndio tuliwapiga tano ama ni wapi? Mimi naamini watu wataulizana sana.
Kuna kauli inasema kwamba anayeonekana mbovu kuelekea dabi ndo anayeshinda. Hivi wewe kwako imekaaje?
Hiyo mwanangu hiyo. Sio kama itakuwa mbovu ndo atakuwa sio kwamba hiyo kauli tu wanaongea tu. Atakuwa amejipanga fresh ndio hivyo atamkanda mwenzio nyingi.
Unampa nafasi nani sasa hapo wewe kwa upande wako?
Simba sasa tampa na Simba.
Haina namna.
Hiyo ina mabamba hiyo. Mimi naamini ndani ya dakika 90 Anaweza yani sio atakula ngapi, anaweza kuuliza, ataanza kujiuliza, wataanza kuulizana hivi hao ndio tuwapiga tano au na nani?
Akijichanganya mwananchi anakula ngapi?
Yaani nadhani wataulizana wenyewe. Mimi siwezi kaongea sana, wataona shwa vitendo.
Zungumza na wanasimba ambao sasa hivi wanasema yani kuelekea hii mechi wameshakata tamaa kabisa wengine.
Au wengine bana sio ni utoto. Au wengine labda wajue ushabiki. Ila mimi shabiki anayependa Simba hata ishuka daja shuka nayo huko huko.
Utajua huko huko.
Mimi ninayo, mimi sinaipenda kutoka moyoni. Labda wana mapenzi. Ya kama una mapenzi unaweza kuumia. Sio labda tu ili najua tutakaa sawa tu. Itakuwa ni mwendo kwa kanda. Nje ndani ni mwendo kwa kanda tu.
Salum Saidi Lupapulo, shabiki wa Yanga, mwananchi kindakindaki.
Wananchi kuelekea dabi sasa tuzungumze.
Wananchi. Siku zenyewe unaona zimeisha, bado masaa. Kesho, kesho kutwa tuko uwanjani.
Mambo
Nadhani machumo naiona pale, tunasubiri muda tu wao.
da.
Da, kaicheki.
Mnaenda kushuhudia huko kwa mtaki kusimuliwa.
Sasa tunaenda tu kwa sababu ni kawaida yetu, ila mechi tuishaisha. Tushamaliza.
Mshawakabidhi wazee mechi mshaimaliza.
Nadhani safari zinaweza kawa hata tano, tano au sita au saba.
Zinaongezeka. Mimi nikajua zinapungua idadi, mnaonea huruma ndugu zenu wale, kumbuka.
Wao ndio wafanye kazi ya kupunguza idadi ya magoli.
Lakini nyewe kwenu mnapojua
Unajua nikwambie kitu? Duniani timu inayosajili vizuri ndio timu inayofanya vizuri. Yaani mpira huu hautaki nini?
Lungulungu.
Yaani maneno sijui nini, unaangalia tu quality ya wachezaji wa Simba na quality ya wachezaji wa Yanga. Hata mwana Simba anasema tutashinda, lazima aseme ni timu yake. Ila wana Simba wale wanaoelewa wanasema ukweli. Ndio maana kama umejaribu kuwasikiliza hata wazee wa Simba kwambia hata sisi hatuendi uwanjani, watatupiga sababu wachezaji hamna. Pale ukimtoa Chama na nani yule sijui Kanuti yule, timu Simba imekufa pale. Wewe umeona mwenyewe kwenye klabu bingwa hamna Aucho, hamna Pacome, hamna yao, lakini wanalia mpaka leo.
Mamelodi.
Yaani kafu FIFA ikisema mechi irudiwe hawataki, bora watupe hela. Hawataki hata kwa bahati mbaya.
Lakini wanasema mpira una matokeo ya kikatili sana.
Mpira una matokeo ya kikatili sawa, na ukizingatia hizi dabi zina, kwa mfano unaona Simba alichukua mara 4 mfululizo ubingwa, lakini hakuwahi kumfunga Yanga. Yanga mbovu mpaka tunaombaomba na bakuli, lakini hakuwahi pamoja na ubora wake wote. Kwa hiyo dabi ina hiyo, ila kwa Yanga hii ya sasa hivi sioni. Yani sioni.
Yaani hata ukifuruku ukipiga piga uone.
Yani sioni. Yani tukose pointi, hata tunaweza tusiwafunge nyingi, lakini tukose pointi 3 kwa hii Simba hii. Labda sio mchawi wamemtolea wapi.
Basi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Bana, mambo vipi?
Shwari.
Umepoa sana, yaani watu wamekushambulia sana.
Mi na vibe la kutosha. Na vibe kwa sababu najua tarehe 20 Jumamosi tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu.
Unajiamini nini mpaka unasema hivyo? Maana wenzako wamepoa.
Tunajiamini kwa sababu tuna kikosi kizuri. Golini kuna goalkeeper mzuri, fullback wote wako vizuri. Tuna hali.
Kikosi kizuri unachokizungumzia ndio kile kilichofungwa na Mashujaa. Sasa watu wanashindwa kuelewa namna gani unaweza ukasema na kikosi kizuri ambao Yanga ina mwendelezo mzuri mpaka sasa.
Mashujaa hawakuchukua pointi 3, hawakushinda, bali walipiga penalty wakapata ushindi ule tunaoitaga ni ushindi wa mbadala. Yeah.
Sasa kuelekea katika mchezo huu wa dabi, wewe unazungumza nini hasa? Unajiamini nini kusema una pointi 3? Kikosi chenyewe ndio hivyo tunayoiona, Simba imekuwa inaingia toka za hapa na pale. Licha ya mchezo tu wa Mashujaa pia na Ihefu imetoa sare.
Ni sawa unachokisema, lakini Simba kama unavyojua, Simba na Yanga watani wa jadi. Ukishaweka watani wa jadi, lazima kila timu icheze kutafuta pointi 3, halafu pia wanacheza kwa hali kutetea mashabiki na timu kwa ujumla wake.
Upande wa pili wamewapa hii timu wazee. Kwa upande wako umelipokeaje? Uogopi? Wazee wana vitu vingi.
Na ndio maana wao wametambua kwamba wakawapa wazee day. Wanajua hata tawi lao la Yanga hapa wanaondoka Mwanza mjini sasa hivi, lakini unaona hali yao iko chini, tempa zao ziko chini, wanajua kabisa kwamba wanaenda kupigwa 4 wanarudi.
Kwa duru ya kwanza mlifungwa goli 5, lakini mnavyosema 4 tunashanganyikiwa.
Kupigwa time hii, time nyingine inakuwa ya zamu ya mwingine. Yeah.
Kucheza kwa zamu anasema.
Yes.
Basi tuzungumze sasa, wakijichanganya mwananchi anakula ngapi siku hiyo?
Ndio maana nimekuambia ni 4.
4. 4 bila.
4-0.
Kwa jina anaitwa Ramadhani. Mshabiki wa Simba, Simba lialia.
Simba lialia.
Simba lialia.
Uogopi?
Pote ya pote.
Lolote lipo.
Lolote liwe, lakini huyu Yanga huyu mbili kavu.
Majirani zenu washaandaa magari wanaenda na nyinyi vipi, mbona mmepoa?
Hawana lolote hapo, wanasubiria hela ya mafuta, wanajua tilitara. Yaani moto tayari ni hivi. Ni hivi pambe kule. Oh, kuna kingine?
Kingine ambacho mimi natamani kukuuliza, kulingana na kuelekea katika mchezo huu, fomu ya Yanga, amecheza na Mamelodi, amemsumbua kweli kweli, ametoka hapo ameshinda mechi ya mwisho na Singida, nyinyi mmetoa sare na Ihefu, mkapoteza dhidi ya Mashujaa.
Mwagika.
Mwendelezo huu umekuwa na sitofahamu kwa mashabiki wengi wa Simba.
Kwanza kitu kimoja dada, nikukumbushe, hawa wananchi wanaomba iwekwe VAR kwa Mkapa siku ya Jumamosi.
Ili
Maana moto ni mwingi, zitakuwa zinagonga zinarudi, zinagonga zinarudi.
hawaamini.
Dada, nakwambia wanakufa hizo hizo.
Mbili mbili.
Kama uamini niko hapa. Utakuja utaniambia.
Mchezaji gani ambao unatarajia atafunga magoli mawili?
Hayo magoli mawili. Wa kwanza kabisa Kibu Dennis kutoka kumsenga nyumbani kwetu sisi Wakadubu kule kumsenga.
Prosper Mkandani.
Bwana au bale kuna somba somba Onana, siku hizi tunamuita Ronaldo. Ronaldo wa Bongo. Yaani hao wawili tu hao wanatosha. Mawili.
Wana Simba ambao wamekata tamaa unawazungumza, unawaambia nini?
Hamna mwana Simba aliyokata tamaa.
Wapo mtaani wamepoa kweli. Ukiwapata wanakimbia.
Wamepoa, wamepoa. Waambie waende kwa Mkapa, watafurahi. Yaani ni hivi. Dada anakuambieje? Yanga nzuri, Simba mbovu. Kama unakumbuka kuna kipindi Simba ilikuwa nzuri, Yanga mbovu, lakini Yanga walishinda.
Lakini kumbe sasa hivi tafsiri yake ndio hiyo.
Kwa hiyo dada unaambiwaje? Zile 5-1 mtu mzima apotei njia mara mbili. Alafu kurukaruka kwa maharage dada ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Kwa hiyo wewe waache warukeruke, watatua tu kwenye pressure cooker.
Kwa hiyo
Waache hao watoto wadogo tu. Kichwa cha nyoka akibebi mzigo. Sisi ndio wana Simba, watatukuta.
kwa kichwa cha nyoka ndio kipi sasa hivi?
Kichwa cha nyoka hichi hapa, hawezi kuhimili mzigo hawa. Dada, Simba iko wapi? Iko Zanzibar. Kule dada, dua zinapigwa. Yaani ni ubani ni.
Wazee nao wanasali vibaya.
Dada, wewe umekaa Mwanza, uliona jana mvua ya Mwanza? Walikuwa wanapunguza magoli hawa. Yako mengi.
Ndio amebaki mawili.
Yamebaki mawili.
Na wenyewe wanafurukuta kuyapunguza.
Wanapunguza mawili hayatoki.
Basi nikutakie kila la heri kwenye kazi.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Basi nikushukuru sana.
Dua nyingi kwa Simba.
Piga hata dua, piga hata dua.
Simba dua nyingi. Dua tunasali sana.
Sali sasa.
Sana. Kibu Dennis kutoka kumsenga dada, hautaamini.
Yaani kusema kweli ukilikata tu ni ruwasa mtupu Simba.
Simba hiyo hauogopi?
Sasa nimwogope nani?
Wananchi wameapa wazee hii mechi, wazee washamaliza wamesema.
Yaani nakwambiaje? Sasa hawa Mwanza mjini wanaoenda kule wenyewe walishaogopa hata kuondoka mpaka sasa hivi. Kipindi cha kwanza tu wanapigwa hiyo, kipindi cha pili inaisha.
Moja.
Hapo hao mabeki zao wanaovuja vuja hao wawashikilie.
Hamna lolote na.
Najua siku hiyo wanamaanisha Gwede. Gwede ni wetu tu. Bakanondo Mwamnyeto anakatwa mguu kesho. Mapema tu.
Mbona tena kwanza kuombea mabaya wenzenu kukatwa mguu tena?
Yaani siku zote aliyoko na chakula mwombe kiishe mlie wote njaa.
Adui muombee njaa.
Sasa nakwambiaje ushibe mimi sijala. Kwa inabidi ashuke nafasi ya pili, mimi nikae nafasi ya kwanza pale.
Kwa mwendelezo ambao mmekuwa nao, tukiangalia pia na mchezo katika raundi ya kwanza mlifungwa kumbuka 5. Sasa wewe unajiamini nini kuelekea katika mchezo huu?
Haijalishi.
Na Yanga bado moto ndo ule ule.
Yaani moto ndio ule ule tu. Nani hapa Kirumba amesumbuliwa na mtoto mdogo kabisa.
Alikula 3.
Alikula tatu lakini kwa shida.
Yanga walisema wenyewe wanaweza kucheza mechi hadi kwenye moto kwa sababu pale kulikuwa na matope, lakini bado walipata alama 3.
Hiyo moto sasa wanaenda kukutana na moto zaidi ya moto.
Hiyo tarehe 20.
Hakunaga kumbuka walishakula mkono tukawaacha, wakara 4 tukawaacha, wakara 3. Hizo ndio rekodi ziko kwenye kabati zimetulia. Sasa awamu hii kwa Yanga huyu kama Mamelodi tu alimsumbua, Yanga anapigwa mapema mno.
Na Simba.
Mimi ndio nakwambia tena siku, yani
Mtoto ngapi hizo anakufa? Wao ogopi akina Pacome kina Aziz Ki wanasema ni hao.
sasa kama Pacome anaumia goti analia kama mtoto nje ya benchi, Chama anakaza. Misimu minne Chama hajaumia, hajakaa nje. Msimu mmoja Pacome ameumia. Hayo yote 9 na 10.
Mwagika, mwagika.
Simba anaenda kumuua Yanga goli 2-0.
Goli 2.
Mapema zao.
Kwa mechi ikiisha nikutafuta.
Yaani sasa nitafuta uje na mabegi.